Wote tunafahamu ukaribu uliopo kati ya Shilole na Baba Levo. Karibu sana, hii ni Stein TV, mimi naitwa Katie the Air Personality. Ukaribu ambao umekuwa wa muda mrefu kati ya Shilole na Baba Levo. Huu ni ukaribu ambao kila mtu anaufahamu, labda kulingana na ukaribu wao, namna ambavyo wanataniana, namna ambavyo wanasapotiana kwenye kazi, namna ambavyo wamejaribu kuendesha maisha yao. Katika asilimia kubwa, Baba Levo alishawahi kukiri kwamba kuwa tegemezi kwa Shilole kipindi fulani wakati bado hajajipata. Walikuwa washikaji kinoma noma, lakini pia Shilole amekiri kwamba amemlea sana Baba Levo. Na alipoulizwa kuhusiana na ukaribu wake sasa hivi hawaonekani kuwa pamoja tena, Shilole alizungumza na kusema kwamba kinachotufanya tuwe mbalimbali si kwamba tumegombana, hapana, ni kwamba pesa imekuwa haitoki, yani pesa imekuwa adimu kweli kweli. Pesa inawafanya watu wanakuwa busy. Tunaona Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anasafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya matangazo, kazi, ubalozi na vitu vingine kama hivyo. So ni sehemu ambayo inampatia pesa, imemfanya kuwa busy. Tanzania yuko mara chache sana, lakini pia kwa Shilole ambaye amekuwa hapa Tanzania kuzunguka mikoa mbalimbali labda kwa ajili ya shughuli zake za upishi na muziki, basi zimemfanya kuwa mbali kidogo na Baba Levo na Baba Levo kuwa mbali kidogo na Shilole. Kama unaona basi muda mchache sana. Lakini pia alipoulizwa kuhusiana na vipi kama Baba Levo atafanikiwa kimaisha zaidi yako, unadhani atakukumbuka? Shilole akasema no, kumkumbuka mtu ni jambo la heri, lakini pia kama hatopata nafasi ya kunikumbuka sawa, akinikumbuka kwa sababu kuna namna tumetoka mbali, so design kama pia ni sawa kama atamkumbuka. So design kama ukaribu ambao unawafanya na kuwa mbalimbali, watu wengi walikuwa na hoji sana kuhusiana na ukaribu wao na kutokuwa karibu kwa sasa. Pengine watu hawa wamegombana kwa sababu kuna utani mwingine wanakuwa wanataniana mpaka wanasema hii hivi hawa si ndo mwisho huu ukaribu, lakini wapi, wenyewe ndo wameshazoea hivyo na wametuzoesha sisi hivyo kwenye mitandao. Ukaribu bado upo, kinachoweka mbali ni pesa, pesa imekuwa haitoki. Hayo ni maneno ya Shilole. Mimi naitwa Katie the Air Personality na hii ni Stein TV. Karibu sana.